Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Mbosso ameweza tena kurudi na kuandika tena jumbe zingine bila kuogopa kwamba Diamond Platnumz kasema hataki heshima wala credit kwa mtu yoyote yule. Lakini Mbosso amekuwa ni mtu wa heshima sana, ni mtu ambaye amekuwa akimheshimu sana Diamond Platnumz, japo ndio hivyo Diamond Platnumz anasema hataki heshima wala credit kwa mtu yoyote yule, wamuache na maisha yake. Manake hataki ile kwamba mie bwana Diamond nakuheshimu sana, Diamond anasema hiyo haitaki. Sasa jamaa bwana, baada ya kuwa ameandika ule ujumbe wake wa kwanza na Diamond Platnumz akamjibu hivyo, jamaa amerudi tena kwa kusema kwamba nimekuwa nikikutafuta mara kwa mara kukusisitiza umkanye Baba Levo, na jibu ambalo unaniambiaga mdogo wangu mpotezee, mpuuze, nimpuuzie, nilikuwa na kuelewa, ila sasa ni too much. Hii imekuwa ni too much brother. Na je, ulikuwa unashindwa nini akumwambia tu akaacha hizi drama, kwamba hakusikilizi hata wewe bosi wake? Posti zako za leo zinakaa vibaya sana na utafanya watu wataamini ni kweli ulikuwa unamtuma, na mbaya zaidi unaonekana kama una vitu kwa muda mrefu moyoni, ila hukupata nafasi tu ya kuvitoa, kwa sababu tumepigishwa short, basi umepaniki ukaona nafasi ndo hii. Mbosso naye kaamua kumnyea. Anasema kukuaminisha kuwa mimi ni mwenye heshima kwako, hautaona posti yangu au kusikia sehemu yoyote nikisema au kuorodhesha idadi ya nyimbo zako nilizowahi kuhusika kwenye uandishi au kuchangia melodies au mawazo yoyote yale. Brother wangu, ulikuwa unaniita tangu nipo ya Moto Bendi na kuja kwako na wakati mwingine studio kushiriki uandishi wa kazi zako. Nitaishia hapo. So Mbosso naye bwana ameamua kufunguka baada ya Diamond kusema kwamba mimi nimekuandikia nyimbo karibia zote, nimeshiriki kwa asilimia 40 mpaka 50. Sasa Mbosso naye anasema mimi tangu niko ya Moto hata sijaja Wasafi, ulikuwa unaniita na kuja kwako au studio nashiriki katika uandishi wa nyimbo zako. Haya mambo jamani ni mazito, ndio maana nikasema kwamba sio vile ambavyo Mange Kimambi alisema kwamba ni kiki. Haya, anasema na baada ya kuingia Wasafi, kazi za wasanii wenzangu wa Wasafi, EP na album nilizoshiriki kuandika au mawazo yangu sitotaja orodha. Na sio hizo, hata ambazo nilishiriki kuandika na kuimba wasanii wenzangu Wasafi sitotaja orodha. Hata wimbo mmoja kaka yangu wa Wasafi sitotaja na kuahidi, sababu na kuheshimu sana na nathamini sana mchango wako kwenye maisha yangu, ni mkubwa mno kuzidi hayo mambo ya kusaidiana wimbo. Heshima yangu kwako ni hadi siku na kufa walai. Kuna siku itatokea haina jina, utakaa ukiwa peke yako kaka yangu, utatafakari na utapata jibu kuwa matatizo haya yote sio mimi, tatizo ni kijana wako huyo ambaye sasa ni Baba Levo. Huyo ni Mbosso Khan. Jamaa bwana amezidi kufunguka baada ya kuwa Diamond Platnumz ameweza kumwandikia mambo mazito, akasema kwamba ni kama leo brother umepaniki. Mbosso anasema ni kama Diamond Platnumz alikuwa na vitu vingi moyoni, so ameona leo kwamba so ameona Baba Levo kawapigisha short. Jamani akaona hapa hapa azungumze kila ambacho yuko nacho moyoni.
Lakini Mbosso anamwambia yeye hatomvunjia heshima ya kutaja nyimbo ambazo ameshiriki, EP ambazo ameshiriki, zingine kuandika, zingine kuimba na vitu kama hivyo. Na hiyo ni kutokana na Diamond kusema kwamba kuna hii ambayo Diamond anasema kwamba kwenye maelezo yako una force kunijumuisha ukidai tunakuonea wivu. Yaani mie ni kuonee wivu wewe? Wivu kwa kitu gani haswa? Halafu mie itanisaidia nini haswa? Yaani niache kupambana na harakati zangu za kuona natoboa vipi duniani, nikae kitako na kupangia njama wewe? Yaani kwa lipi labda? Na kisha itanisaidia nini labda? Nitake sifa kupitia Power? Power imehiti kuliko nyimbo ya Sele nchini. Je, Sele uliandika peke yako? Uliona popote nimeenda kujisifu? Hodari, Nadekezwa, Maajabu, Tamu, Ova, Watakubali, Tamba, Moyo, Sina Nyota, Baikoko, Shetani, Shida, Asalam. Ulikuwa wapi? Yataniua, Yesi, Sonona, Nimekuzoea, Sina Nyota. Takriban 90% ya nyimbo zako zote. Kama kuna nyimbo ambayo niliandika kwa kiwango kidogo, basi ni 20%. Ila takriban nyimbo zako zote nimeandika kuanzia 40% mpaka 50%. Zingine nimeandika hadi 90%. Vitikio, verses, michechesho, michezesho na kadhalika. Na zilihiti kila kona. Wapi ushaona najisifia kwa hilo? Sana sana naonekanaga kama wewe ndo unaniandikiaga mie nyimbo, wakati uhalisia mie ndo nimekuandikia nyimbo zako nyingi tena kuliko hata wewe ulizoshiriki kwangu.